Unadhani kwa nini WIZKID anamkubali sana Harmonize?
Mimi ninachokiona, yani Simba kama Simba, yeye mwenyewe atakaye itafikia one time moja lazima yeye atubu, ajue da kweli mdogo wangu anafanya vizuri zaidi.
Unasema?
Yeah. Yani itabidi akae Simba kama Simba atatia discipline mwenyewe kujua kama mdogo wangu anafanya vitu gani na nilikuwa naye nimemfua mwenyewe na sasa hivi kuna vitu anavifanya na mimi inabidi nibadilike niwe kama mdogo wangu.
Simba lazima asalenda.
Lazima atasanda.
Kwanza, kwa hiyo anayemchanganya Diamond kwenye muziki ni nani? Anayemvuruga Diamond kwenye muziki ni nani?
Hakuna mwingine zaidi ya jeshi.
We.
Ya, hakuna mwingine zaidi ya jeshi. Yaani ingekuwa jeshi hayupo ingekuwa hamna tena mtu mwingine. Lakini jeshi ni kila kitu, ndo ambaye anamtikisa tikisa kama Masaubule anavyoongeaga na anampapasa yani. Konde Boy yani anatisha yani. Kwa hiyo lazima aumie babu.
Diamond.
Ya, lazima kichwa kimuume bwana Simba. Simba unaweza ukajikuta time nyingine akabadilika ukawa chui.
We.
Ya, afu ukawa kawaida tu.
Unasemaje?
Yes, Simba unaweza ukabadilika ukawa chui. Alafu alikuwa sio chui akawa ndo Simba.
Kuna muda Simba anaweza akachange tu.
Akachange tu ukabadilika ukawa hata swala.
Na unafuatilia PTVTanzania.
Kwa sababu mheshimiwa ametoka mbali sana kuitafuta hii game. Chitogoli huko.
Chitoli.
Chitoli huko ametaabika sana huko hadi katika kufika hapa, ametaabika sana na mfumo wa maisha, ametaabika sana kwa kifupi, lakini lengo lake lilikuwa moja na ndo hapa Mwenyezi Mungu alipomweka amemjalia, basi tunamwombea dua kama mashabiki wake aendelee kupasuka, tunakutugia vitu vizuri na vikubalike katika dunia yani. Yani hakuna zidi ya Harmonize yani. Hakuna.
Hakuna kabisa kwenye muziki.
Yani jeshi ni kila kitu.
Wengi wanabisha hilo swala.
Yani kama wanabisha wanaona kwa vitendo. Yani vitendo ndo vinaongea yani.
We.
Yani mziki sio maneno, mziki vitendo. Harmonize anafanya vitendo. Yani mziki sio maneno, mziki vitendo. Afu uonekane. Wazungu wenyewe wameelewa ujue, sio unaimba mziki unakubalika hapa, mziki hadi Ulaya. Kama Fally Ipupa tu. Piga vitu vinakubalika yani Ulaya, Tanzania na kila kitu.
Fally Ipupa.
Harmonize yani kiumbe mbona anakubalika yani.
Kava kote kote.
Yani mwaka huu unaoisha 2023. Yani ndio kila kitu na tuna imani hadi 2024 atatufanyia vyema.
Konde Boy.
Hawezi kutupinga yani.
Twiga yule.
Mbona sie tupo kwa sababu yake jeshi. Haikatai.
Mwamba anafanya vyema kwenye game.
Yani Mwamba anafanya vyema kwenye game, ndio maana sisi tunamkubali.
Kuna siri gani ambayo inamfanya Harmonize aendelee kukimbiza game?
Yani Harmonize siri kubwa kwanza moja ni mkweli na mziki wake. Na ana ukweli na mziki wake na anatambua mashabiki wake wanahitaji kitu gani na yeye afanye nini. Na ndio maana anafanya hivyo yani.
Ah, kumbe
Yeah.
kwa hiyo mwanamuziki lazima utambue mashabiki zako wanataka nini.
Wanataka nini? Kwa hiyo unaweza kama mchezaji anaweza akatoka timu hii akaenda timu hii akaonekana sio mzuri, akatoka Simba akaenda Yanga akaenda akafanya vizuri. Kwa hiyo Harmonize alikuwepo na mzee Simba, lakini alikaa aliona kuna mahitaji anayahitaji. Kwa hiyo alichomoka akawa yuko kimpango wake na mahitaji yake yanaenda. Na amejua watu tunahitaji nini yani.
Kwa hiyo Harmonize aliona na mahitaji ni lazima atoke kule.
Mashabiki wake wanahitaji vitu yani. Ndio kama sisi tumekubali na 2024 na imani vile vile atatupeleka kama tunavyotaka.
Kwa hiyo mwakani Harmonize huenda katisha kabisa kwenye game zaidi ya mwaka huu.
Sana tunapenda afukuze achukue na tuzo za hapa.
Ah.
Ya, yani sio za kule, aoneshe tena advertise nyingine na za hapa. Achukue tuzo za hapa afu sisi ndo tunazidi ile, yani tunazidi kukubali vibaya mno.
Nakumbuka Harmonize alizungumza juzi kati kwamba mwakani atabeba tuzo za kila aina.
Umeona hapo, ndo maana mwanzo nilikwambia ni msanii anaojielewa, anahitaji mashabiki wake wanataka nini, na yeye mwenyewe anatoa vitu kutoka moyoni kwake. Kwa hiyo anavyoongea na sisi tunampa matumaini na tunampa ile babu kubwa afanye hivyo ili tuone. Ya, tuzidi kupenda zaidi.
Unadhani ni mambo gani ambayo yanachangia mwanamuziki Harmonize anakubalika sana na wasanii wa nje, Nigeria, Marekani, wapi? Kitu gani kipo hapo?
Harmonize ni mwanamuziki ambaye tunachukulia kama wewe au mimi yani, yupo kawaida. Hana yale mambo mengi ya kujipamba pamba, hana zile sifa ambazo babu kubwa yupo, ni mtu tu kawaida, anajua mimi mashabiki wangu wanahitaji nini na mimi nifanye nini. Kwa hiyo na vitu anavyoviongea yeye na sisi tunavitarajia ni kuviona, na sisi tunampa big up yeye ili avifanye hivyo vitu.
Mzee wa Call Me Konde Boy number 1.
Ya, jeshi.
Mwamba kikohoa tujue tayari ni yeye huyo.
Yaani la kikohoa tu yani ni kila kitu yoyo. Yani ile mpango mzima.
Wasanii wengine wanamuonaje Harmonize kwa hatua hii?
Kwa hatua hii mimi nina imani nao lazima wakubali kama tunavyokubali sisi, hamna anaweza kupinga.
Lazima wakunjue tu.
Chawi namba moja alikuwa ni tuzo, msanii gani anafanya vizuri alafu ana tuzo na kila kitu sawa, Lakini tuzo zinaleta sababu kubwa sana, yani changamoto kubwa kwake. Na imani mwenyewe kama anavyoongea atachukua za aina tofauti tofauti, atafanya hivyo.
Alisema kwamba tuzo hizi nilikuwa naziona tu. Yaani jamaa alikuwa anaziona tu tuzo kwa wasanii wakubwa huko.
Ya, alafu sio hapa. Yaani ameongea anaziona akaenda kuzichukua kule, na hata hizo alizokuambia tofauti tofauti nazo ameziona na nizipo.
Ya, yani zipo 224 hapo.
Sasa bwana Harmonize inasemekana kwamba anajua kuandika sana kwenye, anaandika sana mshikaji. Inasemekana kwamba Harmonize anaandika sana, yani ngoma haandikiwi.
Harmonize ndio maana nimekuambia ni mtu anaoelewa. Mwanazuoni mmoja yule. Yani unaweza ukawa umeingia zako shule. Yupo mtu alikataa shule, alimwambia babake mimi sitaki shule, nataka madrasa. Kuna madrasa alipokwenda, alijua kule kusoma na kuandika na hadi lugha za nchi kibao. Kwa hiyo Harmonize kwanza ana kipaji hiko, ni mwanazuoni.
Harmonize Wewe ni mwanazuoni wewe.
Anaelewa ya. Ya, chuo kilikuwa nyumbani. Yaani anaelewa kila kitu, ndio maana vitu anavyovifanya bahatisha, anadili sana na Mwenyezi Mungu.
Walisema tutaona huyo kaondoka kule.
Yaani anadili na Mwenyezi Mungu, anamuomba Mungu na kila kitu na mambo yake kule anakaa stiti. Yeah.
Diamond anaonaje the way Harmonize alipofika hapa na alitoka mikononi mwake?
Mimi ninachokiona, yani Simba kama Simba, yeye mwenyewe atakaye itafikia one time moja lazima yeye atubu, ajue da kweli mdogo wangu anafanya vizuri zaidi.
Unasema?
Yeah. Yaani itabidi akae Simba kama Simba, atatia discipline mwenyewe kujua kama mdogo wangu anafanya vitu gani na nilikuwa naye, nimemfua mwenyewe na sasa hivi kuna vitu anavifanya na mimi inabidi nibadilike niwe kama mdogo wangu.
Simba lazima asalenda.
Lazima atasanda. Yaani hiyo kashasanda kwanza kwa advertise ile, na hii anavyoambiwa zitakuja nyingine za tofauti tofauti, lazima yeye akubali.
Hizi tuzo hizi.
Ya, lazima yeye akubali. Zile kwanza ndo zimekuwa babu kubwa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo anayemchanganya Diamond kwenye muziki ni nani? Anayemvuruga Diamond kwenye muziki ni nani?
Hakuna mwingine zaidi ya jeshi.
We.
Ya, hakuna mwingine zaidi ya jeshi. Yaani angekuwa jeshi hayupo ingekuwa hamna tena mtu mwingine. Lakini jeshi ni kila kitu, ndo ambaye anamtikisa tikisa kama Masaubule anavyoongeaga, yani anampapasa yani. Konde Boy yani anatisha yani.
Konde Boy anapapasa.
Yani anatisha yani. Yani anatisha, mimi namkubali sana yani. Ya.
Kauli ya WIZKID ni kauli ambayo imeshangaza wengi sana. WIZKID bwana anasema kwamba Harmonize anajua kuimba, lakini pia kwenye ngoma za Harmonize ni ngoma ambazo zimepangiliwa, yani zina mpangilio wa mashairi, melody, lyrics na kila kitu. Unadhani kwa nini WIZKID anamkubali sana Harmonize?
Ndio maana hapa nimekwambiaje? Yaani mwanamuziki alikuwa yuko sahihi na yuko serious, yani anakubalika na dunia. Ndio maana hapa nilikwambia hadi yule mtu wa kuitwa nani? Msanii gani yule wa Kongo nilikutajia hapa mwanzo?
Fally Ipupa.
Fally Ipupa. Anapiga mziki ambao wa Kikongo, unakubalika Kongo, unakubalika Tanzania na hadi Ulaya. Mziki wa Fally Ipupa anacheza hadi wazungu. Kwa hiyo mziki wa Harmonize ukiusikiliza, yani wewe ukiwa uko katika nchi yoyote lazima umuelewe kama anaongea kitu gani na lazima ukubali. Ndio maana hata WIZKID kamkubali yule bingwa, anajua kama anafanya kitu gani. Anajua kuna Simba alafu kuna jeshi. Yani jeshi ndio kila kitu. Yeah.
Wewe WIZKID anaukubali unyama wa Harmonize.
Anakubali unyama wa Harmonize, anajua kama huyu mtu anafanya vitu gani. Yeah, yani yuko sahihi.
Haijawahi kutokea WIZKID akampongeza Harmonize. Safari hii WIZKID ameona nini kwa Harmonize?
Kuna vitu ameviona. Kuna vitu ameviona. Kuna vitu ameviona na ndio maana akaamua ni kufanya hivi na kumkubali. Yani kuna vitu ameviona mimi na wewe hatuwezi kujua. Ila mimi na wewe kama mimi namkubali kutokana na naelewa mipango yake na muziki wake. Sasa huyo WIZKID kaona kuna vitu vingi ameviona, ndio maana amemwona huyu mtu kichwa na anajua.
WIZKID kaona vingi kwa Harmonize.
Vingi na bado vipo vingi sana yani atakavyovifanya Harmonize. Yaani Harmonize ni msanii, tunasema kwa hapa ni Tanzania, ni msanii babu kubwa. Ni msanii babu kubwa.
Konde Boy.
Ya, Konde Boy.
Tanzania hapa ni.
Yaani hakuna yani. Mimi mwenyewe napenda sana ngoma zake. Yaani nazipenda sana na nampenda msanii ambaye yuko serious na anafanya vitu vya usahihi. Na tuzo alizochukua ni sio za magumashi, sio za janja janja. Yaani ni sahihi, tuzo zimetoka duniani.
Zile tatu.
Ya, zile tatu amechukua duniani, sio hapa.
Sio janja janja ile.
Sio janja janja ile, yani duniani kwa watu wanaoelewa, kwa sababu hata ngumi anapigana nani, Mayweather nani nani, yani wale watu ambao wa kutoa matokeo na kila kitu wanakuwa gani wale. Yani wale ndio kila kitu. Kwa hiyo hazijatoka kinyonge.
Wamempa na kofia kabisa.
Yani lazima aveshwe yani.
Ya uking.
Kama chief fulani yani. Ya, yani kama Ya uking yani, yani ni king yani, yani usijiite king pasipokuwa king.
Wamempa kofia ya uking. Tutegemee kumuona Harmonize anafanya kazi na WIZKID.
Yani itakuwa vizuri zaidi kama mimi napenda sana yani. Yani ikiwa hivyo napenda tu Harmonize atoke hapa kagonge ngoma kule na WIZKID nini afu zizagae na kila kitu, tuone kuna kitu gani alichokiongelea katika hizi za tofauti tofauti hizi. Yeah.
Labda kama Harmonize akifanya kazi na WIZKID, ni nani ambaye huenda kaja kumfunika kwenye hiyo ngoma Wiz na Harmonize?
Hasa hapa tunaongea kwa sababu bado hatujaona hii ngoma.
Hatujaona mawe.
Ili mawe yatoke haya hata moja au mbili, afu ndo tunaona ni nani alomfunika mwenzie, nani alobwaga.
Uwezo wa WIZKID unaonaje?
WIZKID ni mtu ambaye anajua yuko juu yule.
Ngoma na Chris Brown yule.
Ndio maana nakwambia ni Ulaya moja na hao ndo wanaomgia target kubwa yule, yani kumweka sawa na kila kitu yule, atulie endelee kupiga ngoma mzuri. Ya, na ndio maana wanamhitaji kwa sababu wamemuona anajua. Ya.
Kwa sasa hivi Harmonize ameanza kusogeza sogezwa kwa Chris Brown.
Ili mambo yanaenda kule ndo kila kitu, si dunia ile.
Dunia ile.
Yani ile ndo dunia.
Wiz ni dunia.
Ya, Wiz ni dunia.
Sema Nigeria wako vizuri, kuna wana siri gani? Nigeria wako vizuri sana.
Wa Nigeria wako vizuri kimziki, lakini na sisi tunasema Tanzania sasa hivi kimziki tuko vizuri, na ndio maana hadi hapa tuna watu wanatoka kama Konde Boy na sisi wanaenda wanatungalisha nembo yetu na kila kitu yani.
Yaani nembo yetu na sisi kuna watu wanaiweka juu. Kwenye mpira sasa hivi tuko juu, kwenye mambo ya music tuko juu. Yeah.
Aliyebeba mziki wa Bongo Flava Tanzania ni nani? Harmonize, Diamond, Rayvanny, Zuchu, Marioo ama Darasa?
Yaani kwa mimi kama mimi nasema moja alioshika mziki wa Tanzania wa hip hop. Yaani wa kwanza ni Harmonize. Yeah, wa pili kuna mtu naye nampenda na kuja huyo ulomtaja hapo.
Marioo.
Marioo, yeah.
Kwa hiyo mwanamuziki Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye kashika game.
Yeah. Yaani ndo kila kitu Tanzania namba moja. Yeah.
Harmonize ndo Namba 1.
namba moja. Namba 1.
Hakuna mwingine kabisa.
Kuna tena yani. Ana vitu vya Ulaya sofa hapa. Vitu kutoka Ulaya sofa hapa. Nimekubali kwanza advertise moja na mfano mmoja. Ili imekuwa changamoto kwa wengine. Kwa hiyo hata Simba inabidi aumize kichwa, ni da ndugu yangu hapa nilikuwa naye, alafu mimi kuna vitu tuzo nachukuaga nini na kila kitu. Kwa nini ndugu yangu ameenda kuchukulia juu? Alafu ni mdogo wangu na nilikuwa niko naye, kwa hiyo lazima naye kichwa kipasuke ili afate mfumo. Alafu kwa nini mdogo wangu amependwa na watu wa Ulaya, alafu ni wasanii wakubwa? Kwa hiyo lazima aumie babu.
Diamond.
Ya, lazima kichwa kimuume bwana Simba. Simba unaweza ukajikuta time nyingine akabadilika ukawa chui.
We.
Ya, afu ukawa kawaida tu.
Unasemaje?
Yeah, Simba unaweza ukabadilika ukawa chui. Alafu alikuwa sio chui akawa ndo Simba.
Kuna muda Simba anaweza akachange tu.
Akachange tu ukabadilika ukawa hata swala.
Sasa hivi Simba ni swala tu.
Yaani ni swala. Harmonize ni kila kitu aisee babu. Ya, mimi nimemkubali.
Ndio Simba mimi.
Hamna usimba hiyo zidi ya jeshi yani. Yaani haipingwi.
Utarajie nini sasa kwa mwanamuziki Harmonize mwakani 2024?
2024 tarajia vitu alivyovitarajia. Haja kuongelea hivi sasa hivi, amekwambia 2024 anachukua vitu tofauti tofauti. Sasa wewe ndio kaa na discipline, tulia, vitu tofauti vitakujaje? Alafu akiwa iko na watu anapiga nao mix yani. Yaani mchanganyiko na watu. Alafu ndo anakuletea hizo tuzo za tofauti tofauti. Naona sasa hivi zinaweza zikababuka hata 6. Yani za tofauti, yani Tanzania wakampa, Marekani wakampa 3, sijui Nigeria nao wakatoa 2. Kwa hiyo mzee anaweza karudi hapa ni na mambo ya kumwaga yani.
Kuna watu bado hawaamini kwamba Harmonize kashikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Wameanza kuamini mwaka huu hapa 2023 na watazidi kuamini tena 2024. Kesho kutwa hapo. Tuna siku mbili tu hadi hivi sasa tunasema tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuweke salama salimini, basi tuweze kumwangalia ndugu anafanya vitu gani katika game.
Na unafuatilia PTV Tanzania